Haupo katika hiyo kuabudu sanamu. Haya, hiyo ndio maabuduo ya sanamu. Tusome ile nyingine, Efeso.
Efeso 5:5. Maana neno hili mnalijua hakika, ya kwamba hakuna mwasherati wala mchafu wala mwenye tamaa ndiye mwabudu sanamu
Mnalijua hakika. Ndiye mwabudu.
aliye na urithi katika ufalme wa Kristo na Mungu.
Ndiye mwabudu sanamu. Huyo mwabudu sanamu aliye na utukufu, awezaye kubeba utukufu wa Mungu, lakini tayari kuna kitu anachokiabudu, kuna sanamu anaiweka. Jamani, tumesema sanamu ni vitu unavyoitazamisha kuwa vina utukufu, hali ukijua ya kwamba hiki hakina utukufu ndani yake. Yaani unakwenda kuiba wakati unajua Mungu amekataza habari ya kuiba. Kwenye sheria zake amesema usiibe. Ukienda kuiba umeabudu sanamu. Usizini. Ukienda kuwa mzinifu tayari umeabudu sanamu. Bwana Yesu asifiwe. Sadaka ni ile ambayo tayari umejiambatanisha na Mungu wako. Sadaka ni mapatano na Mungu aliye hai. Ndio maana Ibrahimu akaambiwa, Ibrahimu, mtoe mwanao wa pekee unayempenda. Na tayari Ibrahimu akakusudia moyoni mwake, alipokusudia tu kuchukua kisu, kuchukua moto, kumchukua mwenyewe, amebeba na kuni. Alipofika tu pale eneo la tukio, kitendo cha kumpiga mwana mtoto wake na kushika kisu, akasema, oh, Ibrahimu umeshatoa sadaka. Sadaka ni pale ambapo ulishaamini kwenye imani. Waibrania 3:12. Waibrania 3:12.
Neno la Mungu linasema.
Waebrania 3:12. Angalieni ndugu zangu,
Angalieni ndugu zangu,
usiwe katika mmoja wenu moyo mbovu wa kutokuamini,
usiwe katika mmoja wenu moyo mbovu wa kutokuamini,
kwa kujitenga na Mungu aliye hai.
kwa kujitenga na Mungu aliye hai. Angalia. Mungu akisema angalia, maana yake anakupa angalizo. Angalia. Angalia ni tofauti mtu akikwambia ona au tazama. Lakini akikunyoshea mtu kidole akamwambia angalia, amekuwekea msisitizo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo watu wanapaswa wanapoingia kwenye malango ya Bwana wajiunganishe na huyo Mungu aliye hai. Mungu tamani sana kuona mapatano na watu wake. Madhabahu wapatane na Mungu, waimbaji wapatane na Mungu, wainjilisti wapatane na Mungu, waamini wapatane na Mungu. Hapo ndipo tutaona Mungu akijitukuza mwenyewe, akiliinua kanisa, akilibeba kanisa. Anza kumwona Mungu wewe mwenyewe kwenye nafsi yako, na ndipo na yeye atakapoanza kujifunua kwako. Biblia sehemu nyingine anasema walimtambua Bwana Yesu kwa kuumega mkate. Wewe unaweza ukamtambua Bwana Yesu kwa kuwa na ushirika na wenzako. Wengine hapa ni maajenti kukataa vitu kwenye kanisa. Michango inatolewa, wengine wote watatoa, lakini wewe ndio achikombe wa michango. Watakufuata na kufuata. Yaani kuna wengine watu wa jumuiya wanapata shida sana. Viongozi wale jamani wakuwahurumia. Yaani wengine wapo tu pale, yaani ni wagomvi kushika mambo ya Mungu, lakini mambo ya mitaani huko kwao ni dole tupu. Dole tupu. Wapewe kadi za mipeano, dole tupu, lakini wapewe kadi za kanisa, shughuli. Hawajapatana na Mungu wao. Hawana ushirika na Mungu. Hawana mahusiano na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo tunalokwenda kumaliza leo ili tuweze kuingia vipengele vingine kesho, kufanya mambo chini ya kiwango. Jambo hili pia linaweza likamfanya Mungu asijitukuze kwenye kanisa lake. Ujue tunazungumzia uhalisia wa ibada unavyoweza kupotezwa. Mambo yanayopelekea kanisa ama Mkristo kupoteza uhalisia, kufanya mambo chini ya kiwango, kufanya ibada chini ya kiwango. Ngoja tuanze kwa kusema neno haya.
Kuna level ya kiroho unaweza kuwa nayo ambayo sio kila mchawi, sio kila mgonjwa, sio kila pepo linakutingisha. Kuna kiwango ambacho ukifika kuna vitu hugombani navyo. Labda ngoja niseme kibinadamu. Kuna kiwango ukifika cha kimaisha, sio kila mtu utabishana naye ama utaongea naye kila mtu. Kwa hiyo kuna level nyingine ukifika, kuna baadhi ya vitu utaachana navyo, unanyamaza. Mtu mmoja alisema hivi, ukisimama njiani kumtupia jiwe kila mbwa anayekubwekea, utachelewa kufika safari yako. Bwana Yesu asifiwe. Ukisimama njiani kumtupia jiwe kila mbwa anayekubwekea, utachelewa kufika safari yako. Kuna vitu vingine si level yako. Yaani kuna viwango, kuna kiwango ukifika hata wewe mwenyewe unajua kuwa leo sijasali. Kuabudu, kuna watu ambao wanamwabudu Mungu halisi, lakini kuna wengine ambao wanaabudu miungu. Sasa tuone ibada ya Mungu halisi inavyokuwa au inavyotaka. Ibada hii ya Mungu halisi, hizi ni ibada zote tuzifanyazo aidha kanisani ama majumbani kwetu wenyewe, tunapokutana na kumwimbia Mungu na kumwabudu Mungu na kumshukuru na kushiriki meza ya Bwana, hiyo tayari inaitwa ibada kwa Mungu halisi. Sasa ulitakiwa tayari wimbo uanze kuimbwa kule ndani, lakini unaimba ule wimbo, yaani unaimba kawaida kabisa. Na wakati mwingine kuna nyimbo zinaimba unachukia. Tayari unapiga 70 kutoa 10 pale. Na pumzi inashuka, utafikiri kama umeonewa. Wakati hao waimbaji wanaimba tu. Bwana Yesu asifiwe. Kila nyimbo hakikisha unaifurahia, changamko kule ndani. Ikiimba nyimbo ya kuabudu, abudu na wewe kule ndani, abudu na Mungu wako. Ikiimba nyimbo ya sifa, hebu sifu kule ndani. Usijione kama tayari umepanda viwango vya juu kiasi kwamba hata kumsifu Mungu wako huwezi. Kuna wakati utatamani usifu na utapata muda wa kusifu. Kuna wakati utatamani useme neno kwa ajili ya Yesu Kristo, lakini Mungu atakwambia mlango umefungwa. Kuna wakati utatamani uimbe haleluya, lakini tayari upo kwenye sanduku. Na wale wasioimba siku ya mwisho kazi yao ni kuachama, maana itakuwa ni zamu yao kuimba. Kuna wengine ni maagenti, habari za kuimba wao yani hawataki kabisa, hata kama nyimbo wanaijua vizuri kabisa. Jamani, wimbo ni namba 430 wanajua vizuri. Nyimbo namba 495 tunangoja Bwana Yesu, wanajua vizuri. Sasa hivi nyimbo ya kuabudu, nyimbo wakati mwingine inaimbwa vizuri tu kawaida, inajulikana ya kuabudu. Wakati nyimbo nyingine ya kusifu, bwana kusifu sifu kitu gani? Jamani, utamsifia Mungu mahali pengine usipotamani msifie. Kila nyimbo inapoimbwa kwenye kanisa la Mungu, Mungu ana maana yake. Kuna watu wengine wanakuja kwenye kanisa tayari wameshapoteza mahusiano na Mungu. Kama wameshagongana huko, kukasirika wamekasirika huko. Wakija hapa, ile nyimbo ya sifa ndio inawapa changamko. Wanasikia kumbe Mungu wakati mwingine unaweza ukavibadilisha vinyonge na kuwa hai. Unaweza kubadilisha hata vilivyokufa vikawa hai tena. Wanapata sifa ndani ya mioyo yao, wanapokea neema na baraka wanaposifu, wanapoabudu. Kwa hiyo usiwe kigeugeu ndani ya moyo wako. Wakati mwingine unafurahi, wakati mwingine unachukia. Ukiingia kanisani mtukuze Bwana kwa nyimbo yoyote inayoimbwa, maadamu kule mbinguni ni kusifu na kuabudu. Haleluya. Bwana asifiwe.